Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tuna swala nyeti ambalo tunaenda kulizungumzia. Leo tunaenda kuangalia namna 11 za kumfanya mpenzi wako akupende milele na aweze kukufanyia jambo lolote, akuthamini kwenye maisha yake, lakini pia uwe ni namba moja kwenye mawazo yake. Sasa inawezekana ni muda mrefu sana imetokea sintofahamu ndani ya familia. Mpenzi wako alivyokuwa sio kama zamani, amebadilika, amekuwa ni wa tofauti, ana kauli za tofauti, lakini pia hakupi ile favor alokuwa anakupa mwanzoni. Inawezekana ile misaada, zawadi na vitu vizuri sana ambavyo alikuwa anakuletea sasa zimekata. Sasa kuna namna hizi ukiweza kuzijua ukazifanyia kazi, ninakupa uhakika mpenzi wako atarudi kama zamani, atakupenda kuliko kawaida na utakuwa wa thamani kwake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa umfanyie mpenzi wako hadi arudishe ile thamani yako ni kumjulia hali mnapoamka ila asubuhi, lakini pia anapotoka kazini. Hajalishi mmejua au umelala wote, lakini anapoamka tu asubuhi, mambo fulani au habari asubuhi, umeamkaje, unajisikiaje? Hii itamtengenezea hali ya kuzidi kukumbuka na kukupenda. Lakini pia anapotoka kazini, mpokee mzigo, mpe hongera na kazi, lakini pia mwandalie maji mazuri ya moto, mchemshie yawe ya uvuguvugu, mweke bafuni, mkaribishe aoge. Baada ya hapo mkae sebuleni mwanze kuzungumza. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye ni kumkaribisha, lakini pia na kumwaga vizuri. Inapotokea sasa anataka kutoka, muage vizuri. Oh my dear baby, see you later, tutaonana baadaye, uwe na safari njema. Lakini pia anapokuja, karibu sana, pole na safari. Hii itamtengenezea mazingira ya kujihisi mwenye furaha anapokuwa karibu na wewe. Lakini jambo la tatu, mkumbatie ikibidi. Inapotokea ametoka kazini au anataka kuondoka, basi mkumbatie, au ikitokea basi kwa ghafla unamkumbatia ili izidi kutengeneza ile bond yako wewe na mpenzi wako. Lakini jambo la nne la kufanya ni mpatie zawadi. Sio lazima iwe zawadi kubwa sana. Umetoka kazini, unaweza umletee pipi, unaweza umletee embe, unaweza umletee chungwa, nguo ya ndani au kitu chochote kile. Au hata kama ni mke wako, ni mume wako, unamletea kitu kizuri ambacho huwa anakipenda, hata kama ni cha bei che au ni kidogo kabisa. Hii itatengeneza ile friendship kwenye mahusiano yako. Lakini jambo la tano la kufanya ni kumsifia ili ajisikie mwenye furaha. Usiwe ni mtu ambaye humsifii mpenzi wako. Amevaa nguo, msifie, nguo hii imekukaa. Amevaa kiatu, hichi kiatu kimekukaa. Oh, urembo wako, sura yako, nywele yako imekukaa. Hii itamtengenezea mpenzi wako awe ni mwenye furaha na appreciate kwamba anapata furaha kwako. Lakini pia namba 6, msaidie kuosha vyombo, kuna kupiga pasi, kuna kunyosha nguo, kuna kutandika kitanda, kuna kazi. Na mwingine unaenda unamsaidia kama ni mume wako, ni mke wako. Hii itatengeneza friendship, partnership, lakini pia itatengeneza mazingira fulani ya kujaliana kwenye hali zote. Lakini namba 7, mvalishe nguo, mtengeneze vizuri, ni mke wako, mtengeneze nywele vizuri, mtengeneze nguo yake imekaa hajakaa vizuri, mweke sawa. Anapiga makeup, mwangalie, kuwa kioo chake. Lakini kama ni mume wako, mtengeneze vizuri, mvalishe, mhendo vizuri, na hii itatengeneza mahaba ni uwe ndani ya mahusiano yenu. Lakini jambo la 8, mbusu inapobidi. Anataka kuondoka kazini, mbusu. Akitoka kazini, mbusu. Mkiwa katika mazingira fulani, mkumbatie alafu mbusu. Hii inaonyesha ule ucheshi ndani ya mahusiano. Inawezekana ukiona ni kitu cha ajabu, lakini ni kizuri, ndo kinaongoza kuyafanya mahusiano ya walio wengi yawe ni ya furaha. Lakini pia namba 9, mbembeleze, mpe maneno matamu. Oh my dear, I love you, na kuona wewe ni zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Mimi baada ya kukupata, mimi nahisi nina furaha. Sijawahi kuwa na furaha kabla ya kuwa na wewe. Sasa hivi najihisi sasa nina uwezo wa kuishi kwa amani. Ukiwa unamwambia maneno mazuri matamu ya kumbembeleza anapopitia changamoto, unambembeleza, unamtia moyo. Hii itamtengeneza mpenzi wako azidi Kuona wewe wa thamani, azidi kujiona yuko sehemu salama na kwenye mikono salama. Usisite kufanya hivyo, kwa sababu usipofanya, wapo watu ambao waharibu ndoto za watu, waharibu mahusiano ya watu. Inawezekana wafanye hicho ukuta umeshamteka mpenzi wako. Lakini jambo la 10 ni kuwa na muda wa pamoja. Tengeneza muda wa kupiga story, kuweka malengo, kujadili, kuwa na issue za kifamilia serious za kudiscuss, ni watoto, ni masuala ya kiuchumi, ni masuala ya maisha ya familia inakoelekea, iliko na mnaenda wapi. Mjadilianeni, tengeni muda, na hii itasaidia sana. Lakini jambo la 11 na la mwisho, kuwa ni mtu wa shukurani. Kumbuka, shukurani inafungua milango ya baraka. Shukurani inamfanya yule mtu akutengenezee mazingira mazuri zaidi, akusaidie zaidi, akupe zaidi, ahitaji kuwa na wewe zaidi. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu ambaye hana shukurani kwa mpenzi wako, unakuwa ni mtu wa lawama, kero, changamoto tu, kila muda migogoro, maneno. Hii itamtengenezea mpenzi wako asikuwaze, asihisi na asihitaji kukusaidia au kukupa kitu. Lakini unapokuwa ni mtu wa shukurani, atahitaji ili azidi kupata shukurani na ajione kwamba kile alichokitoa hakijapotea tena au hakijapotea bure. Sasa napenda kama umependa video hii, basi usisahau kucomment hapo chini. Tu share tu tuangalie, je, wewe mpenzi wako huwa unafanya mambo gani mpaka azidi kukupenda? Na je, kama imetokea sintofahamu ndani ya mahusiano, je, hivi vitu huwa unaviapply? Na kama uviapply ndani ya mahusiano, basi anza kuviweka. Ninakupa uhakika 100% mahusiano yako yatarudi kama zamani, mtaanza kuwa wenye furaha na mtazidi kuenjoy maisha ndani ya mahusiano. Kumbuka, mapenzi ni mazuri ukishajua siri za kumpenda unayempenda, lakini pia naye akurudishie. Love life we love, but at the same time we shine. Thank you for watching. Karibu kwenye lesson inayofuata. Asante sana.